Okay, furaha kubwa ya mzazi especially mama ni kumwona mtoto wake akiwa na furaha, akiwa anacheza, na huzuni kubwa ni pale ambapo mtoto anapata tatizo, mfano kuumwa. Naongelea hivi, nataka turudi kwa kile ambacho alikiposti kuhusiana na mama mzazi wa marehemu Steven Kanumba, Mama Kanumba, juu ya yeye na Lulu na kile ambacho amekuwa akikisema kutokumsamehe Lulu. Unadhani tatizo liko wapi? Unadhani kwa nini mama Lulu bado haja, I mean Mama Kanumba bado hajamsamehe, na ni msamaha gani unadhani anauhitaji labda yeye kama mama?
Kwa kweli mimi nimeongea kwanza yale yaliyo moyoni mwangu na hasa yamekuja baada ya kuona interview zake. Lakini kama unavyosema, kama mama huwa anapata unyonge mtoto wake anapoumwa, hususani na yeye ana unyonge mtoto wake alipofariki. Lakini tu kwake kumekuwa na sababu, yaani kwa maana mtoto wake hakufa ila ameuawa. Kwa hiyo yeye kama yeye inavyoonyesha kwamba mpaka sasa hivi bado hakusamehe na bado hakubali kwamba mtoto wake aliuawa bahati mbaya, na bado hakubaliani na hukumu ambayo aliyopewa Lulu. Yaani hakuna kitu ambacho anachokikubali. Na ndio maana mimi nikajaribu kuzungumza kwa nafasi yangu. Sikatai yeye kuwa na uchungu, sikatai kuongea chochote, ila katika maongezi yake na uchungu kwa mtoto wake aliyakuwa tayari ili jambo lilishafanyika na likatolewa hukumu na akasamehe na akasema kwa mdomo wake. Basi ilikuwa haina haja tena kuendelea kuyaongelea au kumuingiza tena Lulu katika hili. Japo ndio sababu. Lakini asingemuingiza utafikiri labda mtoto wake amefariki jana au ili jambo limetokea jana. Kwa sababu mimi na wewe hatujui msamaha upi lakini anaohitaji kutoka kwa Lulu, lakini tunaweza kukisia tu. Kwa sababu kama yeye alikiri kwamba alishasameheana na Lulu na wakawa pamoja, wanapiga picha, wanashuti movie, kimetokea nini? Kwa sababu mtu akikuomba msamaha mara moja na ukamkubalia, umemkubalia tu. Haijalishi ulikuwa umeridhika au haujaridhika, lakini tayari sisi tunajua amemkubalia. Sasa kipya gani tena kimetokea Lulu kakileta mpaka yeye adiriki kusema kwamba hakumsamehe na hiyo damu ya Kanumba ianze kumtesa? Yaani sasa hivi ukiachilia mbali miaka ambayo imepita alikuwa amesamehewa. Kwa hiyo hiyo damu haikuwepo, ilikuwepo. Sasa kwa nini ianze kumtesa sasa hivi? Kwa sababu gani? Labda yeye ndo anakuwa anajua siri ya hili. Lakini kwa wakati mwingine unaweza kusema labda kuna ahadi waliekeana yeye na Lulu. Kwa hiyo hii ahadi labda Lulu hakutimiza. Ndio maana mama kama mama amesema hawezi kusamehe na damu ya mwanae itaendelea kusumbua tu, maana itaendelea kama kumsumbua Lulu. Lakini kwa kilichotokea, mama alikuwa hana haja ya kuweka ahadi yoyote na Lulu. Ina maana labda kama kaeka ahadi pengine nihudumie maisha yangu yote, au niwe ninapata pesa kutoka kwako kila mwisho wa mwezi, au uwe unakuja kunisalimia kila siku, ama unipigie magoti, hatujui ahadi gani ambayo wamewekeana. Japo pia na hilo la ahadi mimi sina uhakika nalo sana, lakini nasema kwa kuwa hatujui ni nini au kwa nini mama anasema hivi. Yaani kama vile kuna kitu nyuma ambacho sisi mimi na wewe hatukifahamu. Lakini kama kweli hamna kitu chochote kinachofichwa au hamna ahadi yoyote, kipi kimemfanya mpaka leo aamue kusema kwamba Lulu hajamsamehe na damu ya mwanae itaendelea kumtesa, na yeye ana enjoy tu na mabwana, anabadilisha wanaume, yeye anaumia, anatamani mtoto wake angekuwepo. Hiyo la kusema anatamani mtoto wake angekuwepo, hata mimi nasemaga natamani mume wangu angekuwepo. Nasema yeah, of course, lakini huwezi tena kumhusisha mtu ambaye tayari mlishasameheana. Yaani maana ya kusamehe ni kusamehe, yani usamehe. Ukishamhusisha mtu ina maana wewe una bifu lako, una kisasi chako kingine kabisa pangine, hakihusiani na hiki. Na kuna wapo wa mama wa namna hiyo, kwa sababu hata mimi ilitokea mume wangu alipofariki niliambiwa kwamba nimemuua mume wangu. Watoto wangu halikadhalika walikuwa wanasemwa vitu kupitia hivyo tu, ndio maana mmeua baba yenu, ndio maana mmefanya nini baba yenu kafa, nyie ndio mmemuua. Walikuwa wanaambiwa sema ni wadogo hawakuwa na ufahamu, lakini mimi mama yao nilikuwa nina ufahamu, kwa hiyo ilikuwa inaniumiza kiasi gani. Kwa Kwamba sikufanya lile tendo lakini nasingiziwa. Tunarudi sasa kwa Lulu. Lulu hakukusudia kumuua Kanumba. Kiukweli kabisa ndo tunajua hakukusudia, kwa sababu asingetoka kwao au alikotoka kokote na waitu anaenda nyumbani kwa Kanumba kwenda kumuua. Ni kweli kwamba tunaweza tukafikiria hivyo? Sio kweli. Mimi kwa mtazamo wangu najua sio kweli. Lakini ni jambo tu limetokea kwa bahati mbaya, na uzuri serikali imechukua njia zake la kulihukumu hili na ameshahukumiwa, na yeye kama yeye hakukaa kimya, ameongea kuongea na msamaha ameomba. Ilibidi hili lipite, kwa sababu sisi tunamuongelea Mama Kanumba na Lulu, lakini hatumuongelei Lulu in deeply pale alipo anateseka kiasi gani na hili jambo linamtesa, kwa sababu kahukumiwa kuua, amekaa jela. Ujue kwamba yeye aliyepo duniani ndo anateseka zaidi kuliko huyo alikwenda mbele za haki, kwa sababu njia zile alizopita zote zinamtesa katika maisha yake, na neno kuua pengine linamtesa sana. Ukiangalia yeye ni binti mdogo sana, kwa hiyo inawezekana yeye ana mateso makubwa kuliko aliyotangulia mbele ya haki, au pengine kuliko mateso yanayomtesa mama, japokuwa mama na mtu mwingine yoyote hatufananishi uchungu wake, lakini tunazungumzia mateso yale ambayo ya mapitio aliyopitia baada ya hili tukio. Kwa mimi kwa upande wangu sikupenda kiukweli mama aongelee kama yale aliyoyaongea ya kumsema binti wa watu na kufika hatua anabadilisha wanaume, yani kama vile yani mtu una hasira naye, yani kwamba uko tayari umkashifu na neno lolote lile. Kwa nini? Anajiuliza amefanya nini huyu, kipya kitu gani kimetokea kwa Lulu leo na Mama Kanumba, mpaka Mama Kanumba afikie hatua ya kusema tu maneno mabaya mabaya tu kwa huyu binti. Sielewi, na ndio maana kuona mimi pia nimeshindwa kuvumilia kama mwanadamu, na kuna njia za namna hiyo binafsi nimepitia. Kwa hiyo ninaumia kuona kwamba kumbe bado kuna wamama wa namna hiyo, ni kwamba wanasamehe kinafiki. Bado kabisa anasimama na kuendelea kumsema mtu ambaye amemsamehe. Ningekuwa naomba Mama Kanumba ili jambo aliache. Kama yeye kweli ni Mkristo na anasali, itoe, kwa sababu hamna chochote atakachokijenga kwenye upande wa dini. Wala hakuna msamaha wote atakaopata, wala hata mwanaye yule akimwombea msamaha pia itakuwa kazi kusamehewa. Lakini sababu ni nani? Ni yeye mwenyewe, kwamba huwaga kumbe yeye asamehe kutoka moyoni, huwa anasamehe kinafiki. Sasa hata na Mungu hawezi kukubali msamaha wa namna hiyo. Sasa na yeye ili mambo yake yafunguke yaende vizuri, lazima kwanza asamehe ili na yeye asamehewe. Na katika hili amtesi Lulu tu peke yake, labda Lulu na mashabiki zake, anamtesa mpaka yule mtoto wake utangulia mbele ya haki. Kwa sababu yule anategemea nyinyi mliobaki mtamfanyia je malipi au mtamuombea nini kwa Mungu ili Mungu amsamehe. Lakini kama ikiwa mzazi aliyemzaa yeye bado anabishana mpaka leo, mpaka leo hajasamehe, bado anang'ang'ania na lile lilotokea. Sasa anategemea huyo aliyetangulia mbele ya haki Mungu atamsamehe? Hawezi kumsamehe, lakini anamtesa yeye mzazi mwenyewe ndio anamtesa mwanae. Kwa hiyo kifupi, Mama Lulu hili jambo achane nalo na ajue tu kwanza amekosea na asimlaumu mtu yoyote atakayeongea. Of course mimi naweza nikaongea hapa nikalaumiwa sana au yeye akanichukia sana, lakini mimi ni mwanadamu kama yeye, astahiki kunichukia. Ninasema ukweli kwamba amekosea kama mzazi, na amekosea kwa sababu alituthibitishia kwamba yeye ameomba msamaha, amepokea msamaha. Lakini akiongea kitu kingine analeta picha tofauti. Kwa hiyo siwezi kunyamaza kwa sababu ninakuona kama we mzazi, lakini unaonesha kigeugeu, unatuweka tena katika mazingira tofauti sisi. Watu kila mtu haelewi yani akutafsiri vipi. Sasa kwa nini nisiongee kama naona kitu kimeenda wrong? Ikiwa hata mama yangu mzazi nyumbani akikosea nitamwambia mama, hapa umekosea, au mkubwa wangu yoyote nitamsema tu bwana, ulichokifanya hiki sio, jaribu au labda ungefanya hivi na hivi na hivi. Halikadhalika na yeye angesema tu anamlilia na uchungu mwanae hayupo duniani, labda kuna mateso anayopitia, lakini asingeendelea kumshutumu tena Lulu, kwa sababu alishashutumiwa na alishahukumiwa, watu wote tumeona. Kwa sababu kwanza nakumbuka alishasema ile hata hukumu ile Lulu alivyotoka hakuridhika, hakuridhika nayo. Sasa unaona ni nini mama anataka? Hatujui, labda anataka apewe kisu amuue Lulu. Pengine tumuulize kama anataka ndo hivyo, sheria ikiruhusu haya mchome basi kisu.
Au amuue au aende akamtumbukize kule kwenye kaburi la mwanae. Pangine labda ndo njia itakayoridhika. Lakini ukisema njia ya kulipana, bwana hata mimi nisingekubali. Kwa sababu kuna kukosa, kuna leo na kesho, na kwa nini niwe mtumwa? Na yeye kwa nini aseme Lulu hataki kuwa mtumwa? Kuna kitu gani hapo alichomwambia Lulu afanye? Na ndo nahisi hicho sasa Lulu alichokikataa, alichokataa huo utumwa ndo kinachomfanya mama anabwabwaja ovyo. Yeah.
Kwambia Wastara kuna kitu ambacho watu hao wawili walikiongea, labda kuna vitu ambavyo waliambiana, labda kama ni kupeana, kama ni pesa, labda Lulu ameshindwa kutimiza hayo mambo ambayo walipangiana, ndio maana Mama Kanumba anashindwa kumsamehe mpaka time hii.
Yaani mimi naweza kulithibitisha hilo. Sijui ni kitu gani, lakini ninaweza kulithibitisha hilo kwamba kuna kitu. Kwa sababu kikawaida huwezi kusema Lulu kasema hawezi kuwa mtumwa. Kwa nini? Linakujaje yani ili neno Lulu kuwa mtumwa? Kwa kipi labda wewe umemwambia afanye? Ina maana lazima kuna kitu umemwambia afanye. Na yeye kama yeye kakataa huo utumwa, kwa hiyo ni haki yake kukataa, kwa sababu kila kitu kimekwisha, yani kila kitu kimefanyika, kwamba yeye yuko huru na maisha yake na wewe mama unaendelea na maisha yako. Sasa huwezi yani wewe ukayangalia maisha yale ukasema mwanangu angekuwepo, kamuua yule, muone mwanangu hayupo, yeye ana enjoy tu anafurahi. Sasa ndo utakuwa hivyo maisha yako yote. Nani atakuwa rafiki yako? Kwa sababu kila mtu atakuogopa, anaona kwamba mama Kanumba hata akiwa wrong ukimsema utajuta kuzaliwa, hakusamee. Sasa unaishije bila kuishi na wanadamu na mkakoseana mkasameana? Kwa hiyo kila mtu ataogopa kusogelea kwa sababu husamee, umeelewa, au unasamee kinafiki. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri kwa kawaida. Lakini ukiangalia tu picha unaona kuna kitu, kuna ahadi iliwekwa alafu haikutimizwa. Kwa sababu kikawaida tu asingeweza kwenda kulalamika au kuropoka tena kwamba siwezi kumsamehe Lulu, damu ya mwanangu itamtesa, yeye ana mabwana tu, mwanangu mimi hayupo. Yani bifu, yani kazalisha bifu lingine upya kwamba ana kitu katika moyo wake. Na bila kuangalia mbele, pembeni wala kupwesa. Kawaida yani anatoa kilichopo moyoni mwake. Yani yule ndo tunamuona halisi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimwambie Lulu atakutana na vitu vingi tu, na hasa katika hili kikubwa avumilie, kwa sababu naamini alikokaa jela, yani ule ndo ulikuwa mtihani mgumu sana, lakini aliweza kuvuka. Na katika kitu kibaya kuliko vyote katika maisha ni kitu kinachoitwa kuua. Kuua, kuuana, yani ndio kitu cha mwisho kabisa kwa ubaya. Lakini aliweza kukabiliana nayo na mpaka saizi yupo hai, anaendelea na maisha yake na ana smile. Kwa hiyo asitishike na chochote, aendelee kukaza na mwisho wa siku maisha yake yataendelea. Lakini kingine, Lulu ana kitu amekificha kibaya sana, mimi sikijui wala sina uhakika pia. Kuna kitu pengine siku alikuwa anagombana na marehemu Kanumba alikuwa amefanyiwa au alitaka kufanyiwa, na ndio maana ikafika hatua akakimbizana mpaka kusukumana hadi kudondoka, lakini hakukifungua wazi. Kwa hiyo pia mama aliangalia hili. Kwa mfano siku ka nani Lulu anaamua sasa kulieleza afu jambo lenyewe ni baya, ina maana anamchafua mtoto wake ambaye ametangulia mbele ya haki. Lakini kwa sababu na yeye mama aridhiki na anaendelea kumtuhumu, anaendelea kumtolea maneno mabaya, basi itafika hatua hata yule binti atashindwa kunyamaza, atashindwa kuficha hicho kitu, ataamua aseme, jamani, na mimi nilipitia hiki na hiki na hiki, na hata siku imetokea ilikuwa hivi na hivi na hivi mpaka Kanumba akadondoka. Au akasema ukweli akaacha kukubaliana na yale ambayo pengine anabebeshwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuangalie na hili kwamba usikazanie kutendewa haki upande mmoja tu, hali ya kuwa kuna upande mwingine nao pengine labda kwa namna moja au nyingine ulikosewa ndio ikawa sababu ya kifo. Alafu na ni kifo chenyewe mama kama mama unajua. Yaani unajua fika kwamba hiki ni cha bahati mbaya, sio cha makusudi. Kwa lazima awe muelewa. Yaani lazima natamani kama niwaambie jamani, hebu wa mama kaeni mumueleweshe huyu mama, nendeni mkakae naye kikao, muongee naye mumueleweshe anachokifanya sio kizuri. Yaani hatakiwi kufanya mama kama yeye, kwa sababu sisi hatujifunzi kitu kutoka kwake. Ikiwa sisi tunafundishwa kila siku, hata dini yetu inatufundisha maana ya msamaha. Lakini anakuja mama ambaye ni anatuzaa, anasimama kwenye media na anaongea kwamba yeye hajasamehe. Mimi kama mimi nafanyaje? Sisamee na mashabiki wake Kama yeye, kwa sababu naye ana mashabiki wake na watu wake wanaompenda, na mashabiki wake pia watafuata ndo njia zake na wao wasamee. Sasa atakuwa ametengeneza au amebomoa kwenye jamii, atakuwa amebomoa. Kwa hiyo angalie chochote atakachokizungumza ambacho ni kibaya huwa kina madhara pia kwa pande zote, kwake yeye na kwa wanajamii pia. Lakini kikubwa amchukulie Lulu kama binti yake ambaye hakumzaa lakini ni binti yake, na kama ni binti yake basi anastahiki kuwa na amani, anastahiki kuwa na furaha, kwa sababu iwe amelia, amegaragara, amekaa kwenye dhiki, Kanumba hatorudi tena, ameshakufa, hakuna kitakachobadilika. Kwa hiyo iwe ana visirani, iwe atatukana, iwe atapiga kelele dunia nzima wasikie anaongea nini, lakini bado Kanumba hatorudi. Kwa hiyo haina maana yeye kuendeleza bifu, kuendeleza makelele, kuweka vinyongo, yani haina maana. Kinachofanyika tu hapo ni yeye kujishusha basi. Yeah.
Okay, nadhani kama atakuwa anatazama sasa hivi atakuwa anafuata atafuata ushauri wako hiki ambacho umekisema, kwa sababu umeongea vitu ambavyo vya kuelimisha actual. Nadhani kama yeye ni mwelewa atakuwa amejifunza kupitia hili. Tumeongea mambo mengi sana. Nadhani time yako sasa kuongea na mashabiki wako, kile ambacho unacho kwenye moyo wako, biashara zako na hata filamu nadhani.
Yeah, kwanza niseme kwa mashabiki, wateja wangu na wengine wengine ambao wananipenda. Mi nasema cha kwanza, mi ni mkweli sana sana. Yaani hichi kitu pengine kinaniponza na hichi kitu kinaweza kuwa pia ni sababu ya hata mahusiano yangu kukosa kudumu, kwa sababu nawishi kwamba hata mtu naikuwa naye awe mkweli hivyo hivyo. Yeah, kwa hiyo ninasema hivyo kwa maana jambo lote ambalo nalizungumza mara nyingi sana linatembea na jinsi nilivyo na nilichokifanya. Kwa maana hiyo, kuna vitu ambavyo unaweza nikavifanya nikahitaji support ya jamii. Kwa hiyo ninachokiomba au ninachokisema ndivyo kilivyo, yaani hakuna kingine behind, au mtu yoyote ambaye akatokea tofauti na Wastara akasema tofauti na nilivyosema mimi, basi hilo litakuwa ni jambo lake yeye, au hiyo ni project yake yeye, sio ya kwangu. Lakini mi napenda pia mashabiki wangu wajaribu kunifuatilia kila hatua ikiwezekana, kila njia ambazo nazipita na kila ninachokifanya kwenye jamii, ili wanitambue vizuri Wastara ni nani, kwa sababu kuna mtu sasa ukimuuliza Wastara ni nani atasema naigiza, lakini hajui movie yangu hata moja, hajui pengine hata kama nilishawahi kupata ajali nikakatika mguu, hajui chochote kuhusu mimi. Kwa hiyo na kuna watu nilishawahi wasikia wakasema, ah, huyo si ulisikia amefariki, mimi yani. Na pia nishawahi kutokewa na watu kabisa, nakumbuka nilikuwa Kongo, I mean Burundi, walinivamia mpaka tukaanguka chini, wakawa wanalia kwamba yani wanaona kama ni mzuka mimi nimetokea pale. Nikauliza kwa nini, wakasema tuliambiwa ulikufa na mume wako kwenye ajali. Kwa hiyo unaona jinsi gani kumbe watu hawanifahamu, na hawa wasionifahamu ndio ambao pengine wanaweza wakanihukumu, wakaniweka Wastara negative, japo mimi najijua niko positive kwa kila kitu. Kwa hiyo niseme tu mashabiki wangu wa kweli ni wale ambao wananijua vizuri. Wewe uliyekuja mpya ukanipenda Wastara, unataka kuwa shabiki yake, yani uwe shabiki wangu, basi nakuomba nifuatilie vizuri, unijue vizuri Wastara, ili chochote kitakachosemwa kuhusu mimi ambacho kinaweza kikakukwaza, basi uwe una option B, kwamba option B ni Wastara anamjua vizuri. Kwa hiyo hata kikisema chochote, wewe bila kujali utasimama na misimamo yako kwa Wastara yule ambaye unamjua wewe. Hicho. Na vile vile ninawapenda sana, na bila nyinyi hakuna Wastara, na bila nyinyi hakuna chochote nitakachokifanya kikaenda kwenye biashara, kwenye filamu, kwenye lolote lile. Hata kwa mfano kwenye foundation yangu sasa hivi, foundation yangu haiwezi kwenda bila nyinyi na inawahitaji sana. Sasa ninaomba support yenu kwa moyo mmoja, yani moyo mkunjufu. Ikiwa ninaleta product yangu ya upande wa filamu tamthilia, basi ninaomba kwa moyo mkunjufu muweze kuisupport. Ikiwa ninaleta bidhaa zangu kama malosheni, nguo na nini, mvipokee kwa moyo mkunjufu. Na ikiwa ninaleta, basi mkipokee kwa moyo mkunjufu na kukisapoti, maana hiki kinahitaji moyo kuliko vyote nilivyovisema. Hiki cha Wastara Foundation kinahitaji moyo wa ziada, moyo wa kujitolea, yani kwamba wewe kama wewe una ule moyo tu, huna kitu, huna chochote, lakini una moyo, kwa sababu na imani mtu mwenye moyo hata kama alinunua sukari nusu, Akisikia mtu anahitaji yuko tayari kuigawa ile sukari yake. Kuna mtu anahitaji bana jala, atagawa robo atabaki nayo, robo ataileta sehemu ambayo mtu anahitaji. Ndio maana ninasema hili la Wastara Foundation linahitaji. Kwa hiyo hivi vitu na pesa watu wengi wanavitolea macho. Na mtu yeyote anayeongelea negative kwa mwenzie, basi yeye ndo mla rushwa mmoja namba moja. Yaani na yeye ndo mbabaifu kweli kweli kwenye upande huo wa pesa. Kwa hiyo jinsi anavyojijua yeye alivyo mbabaifu au mgubanyi tunasema, ndivyo anavyokupandikiza mtu mwingine. Au mtu anayenisema kwa namna hiyo, basi yeye ndo wa kwanza. Kwa hiyo ananichukulia mimi na yeye tunafanana. Kwa hiyo ninaomba support yenu katika kila idara kwa moyo mmoja, kwa mapenzi ya dhati na kwa huruma yenu kwa watoto. Kama sasa nimeleta niseme program au tatizo nimelileta kwenu ambalo halinihusu mimi kwa namna moja au nyingine, halinihusu kwa chochote, lakini kwa sababu ninayo foundation ambayo inailenga hii jamii ya watoto yatima, wagonjwa na watu wasiojiweza. Kwa hiyo nimeona kwa nini nisikibebe kile kituo ambacho mimi ninakifahamu kwa muda wa miaka 9. Kwa nini nisikibebe nikakifanya kama cha kwangu na nikakiombea msaada. Nihakikishe mimi kama mimi kweli nimeshika msaada huu hapa, ninawapelekea kwa mikono yangu kulingana na mitihani waliopitia ya kuibiwa, ya kupewa misaada alafu misaada ikapita kwa wasimamizi wakapiga hela, watoto wakaendelea kuacha wakiteseka. Kwa hiyo nikaona haina shida, hili jambo nitalisimamia mwenyewe, nitatafuta kama ni pesa, kama ni mahitaji kwa nguvu zangu mimi na kwa njia zangu. Lakini sio mimi, ni Watanzania ambao nawapelekea. Kama leo nimeamua kuliweka wazi, pengine kuna watu wanajua tu kuna foundation, hawajui kazi inayofanya. Lakini leo nimeweka wazi, jamani, kuna watoto yatima wana mahitaji, kwa hiyo wanaomba msaada wenu, wachangieni chochote, wapeni chochote. Lakini ingelikuwa kama sina na hiyo Wastara Foundation sifanyi, nisingetoa, siwaamini Watanzania pia nisingewaonyesha hicho kitu. Lakini mimi nimewaonyesha nyinyi kuwaamini. Hebu na nyinyi niaminini basi. Mimi nimeonyesha huruma ya watoto wa wenzangu ambao sijui baba zao wala mama zao. Kama nimeonyesha huruma mimi peke yangu, kwa nini nyie watu zaidi ya 100,000 au milioni ngapi huko mshindwe kuwaonea huruma hawa watoto ambao wana uhitaji zaidi ya wewe ambaye unakula asubuhi, unakula mchana, unakula usiku, unavaa nguo unayotaka, unatembea unavyotaka, kiatu chochote unachotaka unavaa. Wakati kuna watoto wanatembea pekupeku, wanatembea makalio yako nje, wanakula mlo mmoja na wanalala wakitandika maboksi au wanapanga mawe. Kabisa nimeshuhudia hilo, wanapanga mawe zile vitofali vile, wanachukua boksi wanaweka juu, mtu anapanda juu ya boksi anapiga usingizi. Wewe hapo umelalia godoro fresh kabisa, afu kwenye mtandao una comment, "Eh, mwizi huyo." Wakati mimi namtafutia yule mtoto ambaye analia usiku kucha, anaumia mgongo. Na mbu alikadhalika. Mbu wanawang'ata, ukiwakuta watoto mpaka utawaonea huruma. Kwa hiyo mimi naomba support yenu ya moyo mmoja, mwenye nia, mwenye dini safi, anayejua nini maana ya sadaka, basi anitafute Wastara, tushirikiane tuweze kulimaliza hili. Nimelipa mwezi mzima kwamba ninadili nalo hili tu, japo kuna wengi wana matatizo wanajitokeza, wanahitaji niwasaidie, lakini hawa sijakamilisha jambo lao hata robo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na